Siku ya leo kumejitokeza ajali mbaya, ajali ambayo imehusisha basi na watembea kwa miguu, ajali ambayo imepelekea kutokea kwa vifo vya Watanzania wenzetu, lakini na wengine kupata majeruhi, ajali ambayo imeleta simanzi katika familia ambazo ni wahanga. Watu 14 wamefariki dunia na wengine 26 wakijeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi kampuni ya Baraka Classic lenye namba za usajili T 336 DPW inayofanya safari zake kutoka wilaya ya Newala mkoani Mtwara kuelekea jijini Dar es Salaam. Waliofariki walikuwa ni abiria wa basi hilo ambao walikuwa 12 na wawili katika kukamilisha 14 ni watembea kwa miguu ambao waligongwa na basi hilo mara baada ya ajali hiyo. Ikiwa ni mwendelezo wa matukio mbalimbali katika nchi yetu na mikoa yake mbalimbali, ni kwamba kumekuwa kukijitokeza ajali ambazo zimekuwa ni ajali za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikihusisha mabasi, na kubwa chanzo kimekuwa kikitajwa kuwa ni mwendokasi na uzembe wa madereva kujiamini kupindukia. Ili kuepukana na ajali hizi, trafiki wanatakiwa kuweka usalama zaidi barabarani, kuweka ulinzi wa kutosha, kuhakikisha tu kwamba madereva wanakuwa hawawezi kufanya uzembe kama huu, ikiwa ni pamoja na mwendo kasi. Huenda trafiki wakiwa wengi barabarani, matukio kama haya yatapungua ama kuisha kabisa, kwa sababu hizi ni nyakati za msimu wa sikukuu ambapo watu wengi wanasafiri kuelekea katika mikoa yao ya nyumbani kusherehekea sikukuu hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya. Hivyo ili kuepuka hizi ajali ama kukomesha kabisa, jeshi la usalama wa barabarani trafiki linatakiwa kuhakikisha tu kwamba linaweka ulinzi wa kutosha, linawaweka askari wengi barabarani ili kuepuka matukio kama haya ambayo yanapoteza idadi kubwa ya Watanzania kwa wakati moja, ikiwa ni pamoja na kuwapoteza wapendwa wetu hawa 14 ambao wamepoteza maisha siku ya leo, huenda tu ni kwa sababu ya uzembe wa dereva, na ni nguvu kazi ya taifa hii ambayo imepotea. Watu 14 si haba, ni watu wengi ambao wana mchango katika uchumi wetu wa nchi yetu. Hivyo trafiki wakiweka usimamizi mkubwa barabarani, ulinzi wa hali ya juu, matukio kama haya yanaweza yakapungua ama kuisha kabisa. Mimi jina langu ni Baraka Friday, endelea kutazama Wananchi TV.